Habari yako?
Njema, habari za kutwa ya leo na afya.
Safi. Dakika 90 zimekamilika, Simba 3 JKT Tanzania bila. Ipi tathmini yako kwenye mchezo?
Tathmini yangu kwanza, wa JKT si mara ya kwanza sisi kuwafunga goli hizo. Mara ya kwanza kumbukeni tushafunga goli 4 na hizi za leo 3. Ila sijapendezwa baadhi ya wachezaji wa JKT kitendo walichokifanya kugeuza mpira soka, uwanja wa soka kuwa uwanja wa mateke na magumi na vipepsi. Sijafurahishwa.
Kwa nini unasema hivyo?
Sijafurahishwa kwa sababu mpira si uadui. Mpira ni fair play. Mpira ni udugu, mpira ni urafiki, mpira ni mchezo. Umeelewa vizuri? Lakini unapogeuza mpira kuingiza kwenye vita, huo sio mpira, unabadilisha matumizi ya mpira, unatoka nje ya mpira, unakuja katika maeneo mengine. Lakini vile vile uamuzi wa refari alikuwa haonyeshi muda mwingine ukali hata kutoa kadi ya njano pale ambapo mchezaji anapofanya faulu hata za kimakusudi. Kwa kweli baadhi ya marefari wetu wajirekebishe katika hili.
Bado tukiwa tunamalizia malizia, tathmini, neno lako lolote kwa mashabiki wa Simba na Yanga wanaokuangalia kuhusiana na,
Mashabiki wa Simba, kwa wastani tuwe na misimamo yetu, tuwe na malengo yetu sisi, tuzidi kuisupport timu, tuzidi kuja uwanjani, tusisikilize makelele ya wenzetu ambao hayana msingi kwetu sisi. Kwa sisi tusimame kwenye slogani yetu kwamba tuchukue ubingwa Tanzania bara, tuchukue FA na tuingie hatua ya nusu finali klabu bingwa Afrika.
lakini Dar es Salaam Young Africans wanasema wao wanakuja na wanakwenda kuchukua ubingwa kwa sababu wameanza kupata kuchukua ubingwa wa Mapinduzi na wanarudi kwenye ubingwa wa
Ubingwa wa Mapinduzi ni ubingwa ambao kwa siku za nyuma walishawahi kuzungumza kwamba kombe la Mapinduzi wao kwa uwezo, kwa hadhi ya klabu yao, na ilikuwa neno la siri, hawaweza kushiriki klabu kombe la Mapinduzi kwa wakati huo. Wameona kwamba hao klabu yao ina hadhi kubwa mpaka waliwahi kudiriki kutoa milioni 10 ya zawadi ya Mapinduzi kuitoa wao ili mshindi apewe. Sasa leo kuja kuona kwamba washakamatwa kila kona, leo wenzetu wa upande wa Kidimbwi wanafurahia.
upande wa
Kidimbwi wanafurahia.
Kidimbwi. Ndo akina nani?
Kidimbwi ndo hao, Kidimbwi hao.
Ndo akina nani?
Ndo hao.
Kidimbwi hatuwajui, sasa ndo tujuze
Nikwambie ni ya utopolo. Utopolo.
timu inaitwa
Lakini usiseme utopolo. Wale jamaa wanafuga mbu pale. Siri yako lakini usimwambie mtu. Sasa tunakuja. Kiukweli kabisa timu ya Simba, watu waelewe timu ya Simba imebadilika. Na tunamshukuru Mo Dewji, kamanda wetu. Tunamshukuru Mama Jasiri Barbara Gonzalez. Na vile vile benchi lote la ufundi la Simba. Na vile vile bila kuwasahau mashabiki na wanachama kusimama kidete kwenda mbele kuvumilia baadhi ya mambo tunayofanya. Kwa sisi hatulalamika kwa tu, sisi tukifanywa kosa uwanjani hatulalamiki kwamba sijui wenzetu Yanga wanatudhulumu, wanatuharibia, ila wao wakikosea wanasema Simba inawaharibia. Hivi Simba ikae imfikirie Yanga, imfikirie kwamba tumharibie Yanga. Tuna mambo mangapi kufikiria? Ina maana gani ya kikosi kama kile? Una Kesi Chota Chama, una Lal Bwalya, una Miquissone, una Aishi Manula, una kina Kagere, una wachezaji ma superstar, alafu ufikirie ukamharibie Yanga eti Yanga isichukue ubingwa, eti sisi tufanyeje? Hapana. Tunaambia wagombanie nafasi ya pili, ya tatu, ya pili na ya tatu, na ya nne, kwa sababu namba 1 tai Simba. Tunaingia tu ya
Blaza, lakini mzee wangu subiri kwanza. Bado ligi wanaongoza wao.
ligi wanaongoza wao. Wao kuna miaka ya nyuma walitutanganaga matusi kwamba Simba gari pikipiki la matairi, pikipiki la nini lile la mabua. Umeona? Lakini ubingwa na kweli sasa hao kuongoza ligi ni kwa muda. Kwa muda, kwa sababu mpaka sasa hivi wanaongoza ligi wao. Tuna mechi ngapi?
Viporo ndo hivi tunashinda. Tuna mechi ngapi? Lakini ndani ya hizo mechi ngapi? Mpaka sasa hivi nenda kawaulize, fanya interview kwa mtu Yanga kama atakwambia habari ya Yanga sasa hivi anachukua ubingwa. Kawaulize.
Lakini wao wanasema bado wana matumaini yake.
Matumaini yako wapi? Matumaini hata wao leo tulicheza nao ukiwaambia wanakuambia sisi tuna matumaini ya kuchukua ubingwa. Hao ukiwaambia Azam, ukiwauliza Coast Union, ukiwauliza nani Ruvu Shooting, kila atakayekwambia sisi tunachukua ubingwa. Kwani kuchukua ubingwa ni maana hata Mtibwa Sugar watakwambia mimi nataka na mimi nachukua ubingwa, si ndio? Lakini fikiria kitu kimoja, ubingwa unachukuliwa bure au unachukuliwa na kazi za uwanjani? Ubingwa sisi Simba tunachukua kwa sababu moja,
Sababu ipi?
mashabiki wa Simba, uongozi wa Simba, wanachama wa Simba, umeona na benchi lote la uongozi la Simba na nidhamu ya uwanjani. Wachezaji wetu wamefanya faulo leo, kama wasingekuwa na nidhamu leo zingetembea kadi hata tatu kwa wachezaji wa Simba. Wangepaniki leo. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu Morrison leo hajacheza. Lakini angecheza angetoa kadi nyekundu hapa. Maana bwana yule si mvumilivu sana yule. Kabisa. Lakini tunashukuru wachezaji wetu.
Kwa subiri kwanza. Kwa Morrison hapa angekuwepo leo shughuli ingekuwa imeisha mapema.
Ana jasiba yule. Yule kuvumilia hawezaki kuvumilia yule. Yule kuvumilia hawezaki. Alafu kama zile sijui.
Mguu wa shingo mguu.
Yule bwana yule angemtia mtu kabali mle mle uwanjani. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo hajacheza. Lakini pamoja nayo, taarifa nilipata kutoka ndani ya Simba kwamba mle ndani ya benchi la Simba kuna kati ya wale ndani ya benchi la ufundi la Simba kuna bwana mmoja yule yani ni kiongozi wa saikolojia ya wachezaji. Kuna mtathmini, kuna mtu anayeshughulika na masuala ya nini saikolojia ndani ya benchi la Simba.
Ndani ya benchi la
Kwa maana yule bwana kama kweli yupo, kama ningemwona ningempa heshima yake kwa sababu anaifanya kazi vizuri. Haiwezekani mchezaji anapiga kipepsi, Aishi Manula amepiga kipepsi cha makusudi. Wachezaji wanafanya rafu za makusudi, lakini wachezaji wao wanatulia, wanacheza mpira, wanajua nini wametumwa. Ina maana kwamba hawakutaka kurudishia. Leo wao kwa wanaangalia magoli na basi wamepata magoli, wanatoka uwanjani. Ila interview yangu hii BonaTV, naombeni watu wa BonaTV mfanye utafiti kujua afya ya Aishi Manula. Na imani kwa uwezo wenu mnaweza mkaingia kwenye mitandao na kujua afya ya Aishi Manula kule hospitali anaendeleaje.
hilo limeisha, muda mfupi tu utapata taarifa kutoka kwetu.
Inshallah, amina, inshallah, amina.
Asante sana.
Shukrani.